East Africa Community. Niliwaambia wacheni roho chafu, wacheni roho mbaya, wacheni wivu, wacheni uchoyo. Hii ni DRC Congo. The first leg haukusherekea kwa sababu gani? Walikuwa wanacheza na jirani yetu, walikuwa na share na Tanzania nini nini, sawa, tukanyamaza, sawa. The second leg wakashinda, nyinyi ukanyamaza, haukusherekea. Kwa nini? Ni tabia mbaya, ni wivu. Third leg ndio hiyo ameshinda, nyinyi tena unanyamaza, na tena unaingia semi final. Sasa wanaingia semi final. Hawa ni ndugu yetu Kongo, wanaongea Kiswahili vile tunaongea Kiswahili, na tunashare matribe, tunashare makabila kutoka Kongo. Alafu Kongo tena iko kwa East Africa Community, na East Africa Community imebeba hizi country, imebeba Kenya, imebeba Tanzania, imebeba Uganda, imebeba Rwanda, imebeba Burundi, imebeba Southern Sudan, imebeba Somalia, imebeba Congo. Tuko country nane ambayo iko East Africa Community, na hizi country nane wote wako kwa TikTok, na sijaona country yote ambao wanasherekea juu ya ushindi ya Congo. East Africa Community sijaona hizi country nane ambao wanasherekea ushindi wa DRC Congo ambao wameingia semi final. Je, kama si roho chafu, si ni wivu? Kama si wivu, si ni ujinga basi? Kwa sababu gani? Kwa nini huwezi sherekea mtu wenyu ambao iko East Community, ambao unaweza toka hapa Kenya uende Congo bila passport, ambao unaweza toka Uganda uende Congo bila passport? Na sasa nyinyi hutaki kumsherekea, ameshinda kwa mpira, Tena amechapa Guinea, Amechapa Guinea Bissau. So nyinyi hawezi sherekea kwa nini? Kama si wivu, kama si chuku. Na jamaa walifunga bao zikini classic tatu, classic tatu, fresh tatu, good tatu, cool tatu, hot. Nyinyi bado kuna wivu tu, unaona hata hajafanya kitu. East Africa Community, wacheni wivu, wacheni tabia mbaya. Kongo ni members, Kongo ni mmoja wetu, Kongo ni mmoja wetu, shirikini. Lakini kama ingekuwa ni club za nje ya UK, ingekuwa na kina Arsenal, ingekuwa ni Manchester, ilikuwa ni Liverpool. Sasa hivi ukiwa TikTok imejaa na vituko, imejaa na vituko, imejaa na vipindi, imejaa na action, bila wanasherehekea hizo maklabu za nje, wanasherehekea wazungu, wanapenda wazungu kuliko hao wenyewe. Ndio maana nasemanga watu nyeusi wanaramba matako ya wazungu, wapendi hao wenyewe, wanapenda tu watu wazungu.